Lungalunga hoye! Mareni hoye! Kuna wenzangu hapa ambao ni wabunge wa Kwale County. Mheshimiwa Maduga yuko hapa, Mheshimiwa Chimako niko naye na Elizabeth Mjeni ambaye vile vile anataka women rep mwaka unaokuja. Mheshimiwa Rais, juzi na jana mimi nilikuwa katika chama cha PA na Mheshimiwa Amason Kingi, lakini leo mimi nimeingia UDA straight kwa sababu tulijipanga na mwenzangu Amason Kingi ambaye ndio alikuwa kinara. Asante sana. Kwa hivyo nikisema tutama Mheshimiwa Rais Ruto, tutam! Gavana tutam! Magari Foromodo tutam! Na mimi je? Asante sana.
Lungalunga hoye! Godo hoye! Hamjambo nyote. Rais Ruto amefika hakufika? Anaenda kaenda. Akaokola kaokorere. Si amekuja na stima, ametuletea barabara, ametuletea jengo letu. SHA inafanya haifanyi? Nikisema William Ruto two term nimekosea sikukosea? Hebu nione two term William Samoei Ruto two term, two term. Wajua Rais Ruto ni wa maendeleo, si wa fitina. Gavana Achani Ntolo asitolo. Na huyu Mwanaisha Chizuda wenu, mama yenu, mwasemaje? Mwasemaje? Wataweza kweli? Wataweza kweli kushindana nasi? Tunangoja rifari afanye nini? Rifari afanye nini? Harambee! Harambee! Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno, nataka tu kuwasalimia hawa watu. Tukisema harambee tunasema, ama kuna mtu ana chama ingine hapa? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. William Ruto, Gavana Achani, Chiforomodo na Manza. Asante Mheshimiwa Rais.
Naona sasa viongozi wote wameongea, si namna hiyo? Wacha nimalizie huyu muungwana wangu, huyu jamaa Chiforomodo ameniambia kuna shule hapa inaitwa Kasemeni City, kuna Godo hapa na kuna Mikamini hapa, ni kweli? Sasa wewe bwana Chiforomodo, kwa sababu nimefika hii area na mimi najua hawa wananchi wako na watoto wao shuleni, si namna hiyo bana? So hii shule ya Godo unitafutia account, nitakupatia milioni 3 ya hiyo shule. Hii shule ya Makamini inaitwa Mikamini, shilingi milioni 3. Na ile secondary school pale inaitwa Kasemeni City. Ala, yani mmesonga kiasi hiyo. Kasemeni City nitawaongezea milioni 4. So wewe bana, takupatia shilingi milioni 10 ukuje ugawe Godo milioni 3, Mikamini milioni 3, na kila mmoja wetu apate hati miliki ya shamba yake, tuondoe uskwota. Ile nawaambia kila mtu achukue kipande ama kitambulisho. Nimesema ile pesa ilikuwa inatumika kupata kitambulisho, mimi nimeondoa hiyo pesa yote. Kitambulisho ni bure, sawa? Kila mtu uende upatiwe kitambulisho bila kulipishwa pesa yoyote. Hata kama ilipotea, enda uchukue ingine bila ya kuitishwa pesa yoyote. Ndio kila mtu awe na kitambulisho, tuweze kuendelea na maisha ya taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Tuendelee ama tuendelee?
Kwa sababu bado tuko na shughuli mingi, nataka niseme asante sana watu wa hapa Lungalunga, asanteni sana watu wa Godo, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki.